Kuna nini magazetini?
Hujambo, natumaini ni mzima buheri wa afya, ikiwa ni Agosti 9 mwaka 2021. Nikaribishi kabisa kwa moyo mkunjufu tuweze kupiga jicho katika habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati na kuwa mdau mkubwa wa Niuweza TV, tukiweza kusogezea update mbalimbali kutokea sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Shango Asman. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele wa masika chanjo ya corona, Zitto ni salama, wananchi waichangamkie. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Wataalam kuthibitisha wajawazito wanaonyonyesha chanjo uviko 19. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Koti ya tupa rufani ya aliyembaka binti. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mume mke wajiua madai ya wivu wa mapenzi. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Chadema wamwombea Mbowe kanisani. Habari hii inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Nipashe. Bibi wa miaka 109 amuomba Rais Samia amsaidie kupata haki. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. PM kuongoza maziko ya waziri kuandika leo kijijini kwake Kahama. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tusigamia katika gazeti la Zanzibar Leo, habari iliyopewa kipaumbele Zitto, katiba mpya isitugawanye. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mume wa Rais Samia akutana na wanafunzi wake. Habari kamili katika ukurasa nambari 7 ndani ya gazeti la Zanzibar Leo. Tukipiga jicho katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa kipaumbele serikali yaonya matumizi vyeti feki vya chanjo, yasema watakaokamatwa wakivitumia watachukuliwa hatua za kisheria. Watu 105 mpaka 145 wameshachanjwa, 164 mpaka 150 wamejiandikisha. Ufuatiliaji kwa waliochanjwa unafanyika kupitia vituo vya afya vya waganga wakuu. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Bei mpya ya mbaazi kunde ya wapandisha mzuka wakulima. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Shaka ataja siri CCM kubadilika. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Tanzania kuuza nyama Saudi Arabia. Habari inapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Wanakijiji wachoma gari la halmashauri. Ukitaka kusoma habari hii kwa undani zaidi waweza jipatia gazeti la Uhuru ukweli daima. Profesa Kabudi awahimiza vijana kupigania nchi yao. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Zamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele mapokeo chanya chanjo ya corona hadi kufikia Agosti 4 mwaka 2021, dozi 1,440,000 chanjo zimesambazwa katika mikoa yote 29 na vituo zaidi ya 550. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tanzania kuuza nyama nchini Saudi Arabia. Kiswaga kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Wananchi waitaka serikali kufanya operation ya kuwasaka wanaotupa watoto. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Zamia katika gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele Zitto, tulikosea hapa vita ya corona, aeleza misimamo iliyokwamisha mapambano, ashauri njia mbadala, aibua athari mpya za janga hilo, atoa msimamo kuhusu Mbowe. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Shahidi wa 8 kesi ya Sabaya kuhojiwa leo. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Shaka CCM haitadumaza uhusiano wa kimataifa. Habari kamili katika ukurasa nambari 5. Simbu aeleza ugumu Olimpiki nchini Japani. Utaka kusoma habari hii kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Shamsa mwenye umri wa miaka 9, mtoto anayemhudumia mgonjwa wa miaka 3. Habari kamili katika ukurasa nambari 3 ndani ya gazeti la Mwananchi. Shamba la Balali la zua balaa. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Askari polisi anayedaiwa kumuua mtoto aje na mapya. Habari hii yapatikana katika ukurasa Wa ndani ya gazeti la Mwananchi. Kafulila, mahakama imethibitisha ninachokiamini kuhusu IPTL. Habari kamili katika ukurasa nambari 8. Zamia katika gazeti la michezo kwa siku ya leo, gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele, Aucho amaliza ubishi, atamba tukutane uwanjani, Yanga yaipiga Simba bao la kisigino, sasa ni zamu ya Bangala Litombe, ni vilio Messi akiaga Barcelona. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Saba wapya kambini Simba wa Varane kazi kazi, Gomez acheka. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo, kubwa zaidi unaweza ukajipatia magazeti haya na ukasoma kwa undani zaidi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asmani, nikutakie asubuhi njema. Nikutakie.